Game mimi nataka ipigwe tu kwa sababu haina jinsi. Au sio bwana? Kwa sababu shambua pointi 15 zinakatwa. Wao washangangania swala hilo. Hii ligi itaisha vipi bila swala hilo kupigwa kile kipute, au vipi bwana?
Lakini nyinyi wananchi, maana viongozi wanawasikiliza nyinyi, na kama mashabiki wote washasema hatuchezi na isichezwe, vyovyote kitakachotokea, basi uongozi wao ndo watawajibika kujiuzuru kama watacheza dabi. Wao hawa wananchi, tunazungumzia it means mashabiki, hawataki kabisa kuona dabi inachezwa, na hilo limebainishwa ikiwa wazi kabisa. Hiyo tarehe iliyopangwa tayari Yanga washapata mwaliko wa mchezo wa kirafiki ambao utapigwa na Rayon Sports pale Rwanda tarehe 15 Juni. Kama wewe sasa shabiki, wewe unasema ichezwe, na ikiwa tayari kuna ratiba nyingine ishaingiliana,
Yaani ipigwe hiyo mbunge kwa sababu hapa sisi tunamaliza, tunataka tumalize hivi vipolo vilivyobakia vitatu. Vipolo vitatu ukija kukatwa pointi 15 na washangangania hivyo. Kwamba sisi tutakuwa tumeingia losi sisi.
losi ya nini?
Yaani si watu wameng'ang'ania, au sio bwana? Kwamba swala limeeleweka, Yanga anakuwa masuala yake yani asikilizwi. Kila anachoongea kwamba ile za kwanza kila kitu tunashindwa sisi uongozi. Je, hizo pointi tukija kukatwa?
Amuoni sasa mkikatwa pointi itakuwa mmeonesha sasa msimamo wenu kwamba kuna unyonge fulani mnafanyiwa kwa msisitizo.
Tukatwa hizo pointi. Kama wao kwa muono wao watakuwa wameona wanaweza wakashinda ili game kwa kule hizo pointi hazitokatwa.
Piga simu mchana mchana tu twende kaiangalie basi.
Kila kesi tunashindwa sisi.
Eh?
Au sio? Hili wanataliweza kama uongozi upo tayari, kwa sababu sisi tunaumia sisi.
Ah, sawa, sijali.
Sasa nyinyi mnaumiaje?
Ah, sawa.
Wakati nyinyi ndo mnaumia, mnaenda uwanjani, mnatoa hela, mnatoa kila kitu, viingilio, ili hali alafu mechi baadaye ichezwe, mpaka mnapoteza baadhi ya mashabiki wenu kwa kufariki uwanjani.
Sasa ishakuwa migongano. Sababu hatuelewi sisi mashabiki hatuelewi. Kesi zote tunashindwa sisi. Je, hizi za pointi 15 zikikatwa zina uamuzi gani kwamba sisi nani aliobeba hilo jukumu kwamba sisi tukishindwa au hizi pointi hatukatwi? Sababu ligi ipo karibu na kuisha, michezo mitatu tu imebaki.
Wananchi wameshakubali hata wakacheze ligi daraja la kwanza, wako tayari.
Hapo sisi ni kujitutumua hizi mechi zilizobakia tushinde tu. Tunachukua mambo mengine yatafuata. Tumalize game zetu kwa ushindi. Kwa sababu tukimaliza zote tumeshinda, sisi tunaongoza bado pointi moja ipo juu. Hata kama tukicheza na yeye tumfunge, sisi tupo vizuri kuliko wao.
Hilo Yanga hawajakataa kwamba wao wako bora kuliko wao, ila wao wanachosimamia kanuni. Kwa nini tarehe 8 mchezo haukuchezwa na kwa nini upangwe tarehe 15 ili hali majibu ya tarehe 8 kwa nini dabi haikuchezwa hayajajibiwa?
Barua silienda kasi.
Lakini wao TFF hawajatoa majibu yoyote kwa sababu walisema wako kwenye uchunguzi aliyosababisha dabi tarehe 8 isichezwe, basi watafanya uchunguzi zeni watachukua hatua. Mpaka sasa hivi hakuna majibu yoyote yaliyotoka.
Basi kama kutakuwa mna majibu kwa swala hilo, na sisi kipengele hiko kama tutakuwa na uhakika nacho haina jinsi. Lakini kama tutakuwa na wasiwasi nacho hicho kipengele kwamba kule tunaambiwa huku majibu hakuna, huku mchezo sie tucheze, basi itakuwa tunayumbishwa.
Mtakuwa mnayumbishwa na nani? Sio kama mtakuwa mnajiyumbisha nyinyi wenyewe.
Sisi kuanzia uongozi
Uongozi, mashabiki, maana mashabiki ndo walioamua tusicheze.
sisi na sisi au mashabiki ndio tunaosababisha, kwa sababu wengine tumegawanyika. Kila shabiki ana akili yake, au sio bwana? Kwa sababu sheria na ushabiki ni vitu viwili tofauti.
Lakini wanachama ndo wameamua hilo, kwa sababu nyinyi mnashabikia tu, wanachama wao wanalipa kadi nini. Nyinyi mashabiki ambao wa kawaida msiokuwa na kadi, msiokuwa wanachama, baadhi yenu ndo mnagawanyika, lakini wanachama wote kwa umoja wao, kwa maazimio ya matawi ya Dar es Salaam Young Africans yote kwa umoja wao, mechi hawachezi.
Sisi ndio wenye uchungu wa timu za kurusishwa hizo timu zetu.
Mbona message hii?
Yaani sisi ni mashabiki wa timu hizo.
Mbona message hii?
Sisi hizo ndio timu zetu.
Naona anasema asante sina nini sina nini.
Kwa hiyo vinapotokea vitu kama hivi, sio huwa tunajisikia uchungu.
Yeah.
Vitu kama hivi vinapotokea, alafu mwafaka wa tupataki mara nyingi vinakuwa vinakula kwetu. Hata makesi mengi tunashindwa sisi. Ndio maana nikasema kama watakuwa wana uhakika TFF wajatoa majibu kwamba walisema hili swala watashughulikia,
Ah, sawa, tumekwambia sawa, nitakufanyia hivyo usijali. Ah, tumekwambia hivi. Subiri. Nakutumia mimi usijali.
wajatoa majibu, Basi kama kipengeleko kitakuwa kinatusaidia sisi, tunachotaka mwaka huu tuwe machampioni na uchampioni, kwa sababu sisi tuna pointi moja.
Auoni kama TFF walishamwandaa bingwa wao na ndio maana masaga yote haya yanatokea?
Bingwa sisi wakati tunaongoza pointi moja wakati tumaliza michezo na tutamfunga huyo. Hata tutasale naye sisi mabingwa.
Nyinyi mnaongoza, lakini inaonekana dhahiri kwa engo iliyokuwepo sasa hivi kama kuna bingwa alishaandaliwa hivi na hakuna ubishi.
Walishaandaa toka mwanzo wa ligi. Yaani kwamba toka mwaka huu yani hawakutaka, lakini sasa tunaona leo sisi tupo juu. Tupo juu, wao hawakutaka toka inaanza ligi.
Wanatamani kuona mnyama anakuwa bingwa
Anakuwa bingwa. Yaani walitamani sisi tuna nafasi hata ya 6 au ya 7, seke seke lote.
na ndo sekeseke lote hili.
Kwa hiyo uwezo ndio unatusaidia sisi. Kwa hiyo tutumie uwezo wetu kwa kumaliza michezo yetu mitatu. Ule ule tuchukue pointi, tuchukue kombe, tusherekee.